Karibu kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Binti Wakazi wa Kitanga. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu tuliyopita tuliishia pale ambapo Mwantumu jioni moja akiwa amebeba ndoo ya uchafu anaenda kumwaga kwenye pipa la kutupia takataka, alisikia sauti ya mtu ikimuita kutoka upande wa pili wa barabara. Kumbuka yuko Dar es Salaam, lakini sehemu nyingine na ni maisha mengine. Huyo mtu ni nani? Ungana na mimi kupata kufahamu mwendelezo wa simulizi yetu. Kumbuka tu, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Huku nako vipi? Mtu yule alisema. Alikuwa ni mwanamke wa umri wa katikati, lakini sura yake ilikuwa imejaa makovu kiasi cha kushindwa kumtambua. Kichwani alikuwa amevalia kofia ya chepeo. Nilijitahidi sana kumkumbuka sehemu ambayo mwanamke yule tuliwahi kukutana, lakini sikupata jibu. Mbona unashangaa Tumu, ina maana unikumbuki? Sauti yake haikuwa ngeni sana, pamoja na kwamba sura yake nilikuwa sikumbuki hata kidogo. Nikavuta hatua na kusogea hadi karibu kabisa na pale ambapo amesimama mwanamke yule. Yule mwanamke hakujibu swali langu, bali nilishuhudia akitokwa na machozi ambayo yalitiririka kwenye mashavu yake. Nikapatwa na wasiwasi na kujikuta nikivuta hatua taratibu kurudi nyuma, huku nikionekana wazi kwamba nilikuwa na wasiwasi dhidi ya mwanamke yule ambaye alikuwa ameamua kujitambulisha kwangu kwa machozi. Usiogope Mwantumu, mimi ni Bupe. Mungu wangu. Mwanamke yule alijitambulisha kwa jina la Bupe. Nilihisi mapigo ya moyo wangu yakienda mbio. Sikuweza kuamini macho yangu kwa kile ambacho nilikuwa nakishuhudia mbele yangu. Naomba unisamehe Bupe. Nikusamehe kwa lipi mdogo wangu? Najua mimi ndo chanzo cha yote haya. Hapana Mwantumu mdogo wangu, mimi mwenyewe ndo chanzo cha adhabu niliyoipata. Pole sana Dabupe. Usijali mdogo wangu. Huku nako vipi? Kabla ya kujibu swali la Dabupe, nilitupa jicho upande wa kushoto karibu na kwenye lile pipa la kutupia taka. Nikamwona mtu ambaye sikuwa namtarajia kukutana naye katika mazingira kama yale. Alikuwa ni kaka Imran. Alivuta hatua akasogea pale nilipokuwa nimesimama mimi na Dabupe. Mungu wangu. Nilizungumza kwa kuhamaki na kutaka kukimbia, lakini Dabupe alinidaka mkono na kunizuia. Kuna nini Tumu? Sitaki kuonana na yule mwanaume. Nilizungumza kwa sauti ya chini huku nikigeukia upande wa pili kuzuia kaka Imran asiweze kuniona sura yangu na kunitambua. Uwepo wangu katika jiji lile ulikuwa ni siri. Dabupe aliinua macho yake na kumwangalia kaka Imran ambaye alikuwa akielekea pale tulipokuwa tumesimama. Alichokifanya mwanamke yule ni kuvua kofia yake na kunibandika kichwani. Akaivuta hadi usawa wa usoni. Pita hivi, aliniambia Dabupe huku akinionyesha kauchochoro. Sikulaza damu, bali nilikamata kale kauchochoro na kutoweka katika mazingira yale kama upepo. Nilipokata tu kuona kaka Imran alikuwa ameshafika pale alipokuwa Dabupe. Habari yako bibie? Safi Imran, habari za jioni. Mtoto wa wapi yule tena? Uwe mwanaume utakufa, hupitwi. Napitwaje na vitu vizuri kama vile? Mimi nakataa kale. Yule ni mdogo wangu Imran. Kwani hutaki shemeji bwana? Fanya mpango basi. Mimi nimemwona kwa mbali tu nimempenda. Acha tamaa zako za kimwili Imran. Siwezi hata siku moja kukukaribisha kwa mdogo wangu. Wewe ulokole umeanza lini Bupe? Mimi ninakujua vizuri sana. Wewe ni bingwa wa macross. Kwani unanidharau Imran? Umelala na mimi alafu unataka kulala na mdogo wangu pia. Kweli huoni haya? Ah, ya kwetu yamepita Bupe. Sasa hivi hatuna uhusiano wowote. Nipe mdogo wangu mdogo wako nidabue basi. Yaani nidabue mate tu. Usinitanie Imran. Wewe mwenyewe uliniahidi kuwa utanioa. Leo unajifanya mjanja. Bupe jamani. Ni mwanaume gani atakayekuwa na, yani atakayekuwa ambaye atakayekuwa mwanamke kama wewe? Unataka kusemaje wewe mwanaume? Bupe, tabia yako ya kuwakuadia watoto wa kike na chefuchefu. Wacha basi Imran, naomba usinihusishe na mambo ya kifirauni mimi. Usimdhihaki Mungu wewe, hakuna ambaye afahamu tabia zako. Imran, naomba tuheshimiane baba. Kwenda zako kule, ndio maana umeungua sura kwa tabia za kishenzi. Alizungumza kaka Imran kwa hasira baada ya kubaini kuwa Dabupe hakuwa akiunga mkono mpango wake. Unasemaje mende wewe? Tena kumbe hata nywele zimenyonyoka. Yaani umekuwa kama kinyago gani sijui. Alizungumza kaka Imran kwa kejeli baada ya kumwangalia kichwani na kubaini makovu yamesababishwa akanyolewa na nywele. Sasa kwa taarifa yako, utanioa utake ustake. Kwenda zako. Ulipokuwa mrembo ulikuwa unanirengea. Leo hii huna sura ndio unanihangaikia. Ah.
Lakini bado nakupenda Imran, kumbuka ahadi zako za kuwa na mimi katika nyakati zote.
We koma, sihitaji kupendwa na kinyago mimi. Hivi siku ukivaa shela kwenye harusi utafananaje na hiyo sura yako kama nyani?
Maneno yale ya kaka Imran yalimuumiza sana Dabupe kiasi cha kumfanya aondoke na kumwacha kaka Imran mwenyewe pasipo kuongea neno lolote lile.
Hilo lione ndio ukome siku nyingine kuwakwadia watoto wa wanawake wenzako, ngedere wewe.
Kaka Imran alimsindikiza dada Bupe kwa maneno yalikuwa yamejaa kebei na dhihaka. Nilitembea kwa wasiwasi hadi nilipofika nyumbani. Sikutegemea kama ningefanikiwa kumkwepa kaka Imran na kuondoka pasipo kukutana naye. Nilipumua kwa nguvu kunikihisi kama vile nilikuwa nimenusurika kwa kupita kwenye tundu la sindano. Nilikuwa nikihema kama vile nimefukuzwa na mnyama mkali. Nilipotupa macho yangu mlangoni niliona kuna mtu alikuwa amesimama akiniangalia jinsi nilivyokuwa navuta hatua kusogelea mlango ule. Hakuwa mtu mwingine bali alikuwa binamu Mainaya. Paka akiondoka panya utawala. Naona umeshaanza kuzurula kama mbwa. Hapana, natoka kutupa takataka dada Mainaya. Unatoka kutupa takataka au kutafuta wanaume? Maneno ya msichana yule aliniingia hasa moyoni na kuhisi kichefuchefu. Sikuwa nimependezwa kabisa na kauli zake zile alizokuwa amekuja nazo siku hiyo. Nikatamani sijui nimvamie na kumrarua vipande vipande, lakini nashukuru Mungu alinipa uvumilivu na kujikuta nikiropoka. Kawaida yangu huwa sitafuti wanaume, bali wanaume ndio wananitafuta mimi. Nilizungumza kwa majivuno na mimi ili kumkera. Unasemaje wewe mtoto? Nisamee binamu. Nikazungumza kwa kujishusha baada ya kubaini kwa maneno yangu yalikuwa yamemgusa kama ambavyo nilikuwa nimetaka. Kwenda zako, nani binamu yako? Una hadhi ya kuwa binamu yangu wewe? Jamani, nyie, mdada yule utafikiri alikuwa akinisubiri anibandike yale maneno. Sasa kosa langu mimi ni lipi? Mbona hata sielewi? Kuna kosa gani nililofanya dada Mainaya? Ina maana hata makosa yako huyatambui? Kweli mtoto ni wa kishetani. Alizungumza binamu Mainaya na kunisukuma mlangoni kisha akaingia ndani moja kwa moja. Alielekea sebuleni kuketi kwenye kochi kama vile mwenye nyumba. Nilibaki pale mlangoni nimesimama huku nikiwa katika hali ya mshangao wa hali ya juu. Mainaya nilikuwa nikimfahamu mimi alikuwa ni tofauti kabisa na Mainaya yule ambaye alikuwa amekuja kututembelea kule Kijitonyama ambako tulikuwa tunaishi na Bi Fatma. We kunguru, nilisikia sauti ya Mainaya ikiniita kutokea ndani na kuambia, pamoja na kwamba nilikuwa nimesikia vizuri sana akiita huyo kunguru, lakini mtoto wa kike nikatulia kimya kama vile sikuwepo pale mlangoni. We Mantumu, akapaza sauti kwa nguvu kuniita, mi baada ya kuona kunguru hai siitikii. Abe, nilitikia na kuvuta hatua kuingia ndani hadi sebleni ambako alikuwa ameketi kwenye kochi na miguu ameipachika juu ya meza, utafikiri mwenye mpeku. Kwa nini nakuita unakaa kimya? Samani dada, nilisikia unamuita kunguru. Wewe unavuta bangi siku hizi eh? Kwa nini dada? Usiniulize, hebu nipe kahawa. Samani dada, leo sijaandaa kahawa. Mungu wangu, hivi unajielewa kweli wewe kadogo? Mama aliniambia leo nisimwandalie kahawa. Kwa mamako akisema na wewe unaacha. Si wengine unafikiri hatunywi? Sikujua kama utakuja dada Mainaya. Mama yani hakukuelekeza kama nitakuja kuishi hapa? Alinieleza. Sasa kama unajua kwa nini share yangu umegoma kuiweka? Hakuniambia kama leo utakuwepo hapa nyumbani. Wacha ushenzi wa mtoto wa kike. Hapa ni nyumbani na sipangiwi muda wa kuja ama kuondoka. Na kwa taarifa yako, hivi ndo nimeshaingia. Sawa dada, nimekuelewa. Naomba basi nikaendelee na maandalizi ya chakula cha jioni. Kwa hiyo tunayozungumza hapa hayana maana. Sio hivyo binamu, naona umejua na Kiswahili sasa imekuwa shida. Hebu njoo kae hapa. Alizungumza huku akinielekeza kuketi kwenye kochi ambalo lilikuwa jirani na pale alipokuwa ameketi yeye. Sikufanya iana zaidi ya kufanya vile ambavyo mwanamke yule alikuwa amenielekeza. Nikaketi kwenye kochi na kutega sikio langu kusikiliza kwa makini jambo ambalo alikuwa anataka kuzungumza na mimi. Naomba unipe ushirikiano kwa maswali ambayo nitakuuliza. Nilitulia kimya na kuendelea kusikiliza kwa makini hayo maswali ambayo mtu alitaka kunihoji. Hivi unaonaje maisha ya huku? Kawaida tu. Kawaida eh? Nafikiri huku ni kuzuri zaidi. Nyoo, shetani mkubwa wewe. Aliropoka kwa hasira mwanadada yule. Nikaguna tu kwa mshangao.
Nyoko nini? Hivyo umetumwa?
Unamaanisha nini dada Mainaya?
Kwenda zako kusoma ujue hata picha uone, hata ujali jinsi ulivyosambaratisha familia yetu. Alizungumza binamu Mainaya maneno ambayo yalinisababishia kichomi ndani ya tumbo langu. Sikutegemea kama siku moja ningekuja kubeba lawama ya kusambaratisha familia ile. Pamoja na kusambaratisha familia yetu, bado umemganda tu. Yaani umeendelea kuishikilia kama ruba. Sikupendi, sikupendi, ninakuchukia Mwantumu. Alizungumza Mainaya huku ametoa macho. Kusema ukweli, nilishindwa kabisa kuzuia mafuriko ya machozi kukatiza katikati ya mashavu yangu. Nikayakumbuka maisha ya amani niliyokuwa nikiishi kule kijijini kwetu Tanganyika. Najua umerudi kwa ajili ya Fadhili, nitahakikisha hayo malengo yako yanapita kushoto.
Unanionea binamu.
Haki ya Mungu vile na hapa nitafanya kila hila, penzi la Fadhili utalisikia kwa mbali. Wewe anakufaa yale yale makurubembe yako kina Imran. Alizungumza mwanamke yule maneno mazito hadi akanisababishia kizunguzungu. Usijifanye kulia kinafiki binti, nitahakikisha na kusambaratisha kama ulivyosambaratisha familia yetu. Nikiwa nimejinamia na kulia kwa uchungu mkubwa, niligutushwa na sauti ya mtu akipiga makofi kwa akiingia ndani ya nyumba ile. Nilipoinua macho yangu nikabaini mtu yule alikuwa Bi Fatma. Hakika shughuli unaiweza binti, mama alizungumza na kwenda kujitupa kwenye kochi la katikati. Shikamoo shangazi. Maina alisalimia mara tu alipomwona mama ameingia kwa ile staili ya kupiga makofi ya pongezi. Shika yako, yangu niachie. Lakini mama, sikiliza binti, maisha yangu mimi na familia yangu hayakuhusu. Bi Fatuma alizungumza kwa jazba akimwambia dada Mainaya huku akimnyoshia kidole kwa onyo. Mama, we hujajua tu huyu mtoto ni nyoka. Mainaya, umetumwa na mjombako? Umetumwa kuja kuharibu amani hapa nyumbani, sio? Sio hivyo mama, mimi nakusaidia sije kukutokea mengine makubwa. Unanisaidia, umekuwa nani wewe? Acha unafiki na wivu wa kijinga binti.
Sawa mama, lakini tusije kulalamikiana baadaye.
Sasa ni hivi, naomba uondoke kama ulivyokuja. Hatukuhitaji hapa ndani.
Lakini mama, si ulisema unahitaji kuishi na mimi?
Sihitaji tena. Naona umeota mapema sasa, umesahau mipaka yako. Tunaomba uondoke sasa hivi.
Dada Mainaya alichukua pochi yake aliyokuwa ameiweka mezani, akaipachika begani kwa akionekana kujawa na aibu na hasira dhidi yangu. Sawa shangazi, mimi naondoka.
Nenda bwana, usituletee nzi hapa.
Alizungumza Bi Fatuma kwa hasira na kufunga mlango kwa nguvu. Hii ni baada ya Mainaya kutoka. Maisha kule Mabibo kwa mzee Sekiza yalikuwa magumu kupita maelezo. Kwa kiasi kikubwa waliweza kuona umuhimu wa mwanamke ndani ya nyumba ile. Kila mmoja alikuwa busy na shughuli zake, kiasi cha kukosekana na utaratibu mzuri wa maisha mule ndani. Majira ya jioni, baba Sekiza alikuwa ameketi sebuleni akitazama luninga na kaka Imran alikuwa jikoni anaandaa chakula cha jioni, na Fadhili alikuwa ameketi sebuleni pamoja na baba akitengeneza kachumbari. Macho ya baba pale sebuleni yalikuwa juu ya paa kama vile kulikuwa kuna jambo kubwa sana analitafakari. Utando wa buibui ulikuwa umekatiza kwenye kona za ukuta, zilitoka kwenye lindi la mawazo.
Hivyo ndani tunaishi au tumekufa?
Alizungumza baba kwa sauti ndogo ya kukata tamaa. Fadhili aliinua shingo yake kidogo kumwangalia baba, kisha akarejesha macho na kuendelea kuandaa kachumbari.
We Fadhili, mimi sina kuuliza, mbona unijibu? Naam baba. Humu ndani tunaishi marehemu wangapi na maiti wangapi? Unamaanisha nini baba? Mwite Imran, atakuwa na majibu sahihi.
Baba alisema huku macho yake ikiwa bado yamekodoa juu ya dari.
Bro,
Fadhili alipaza sauti na kumuita kaka Imran ambaye alikuwa jikoni akiandaa maandalizi ya chakula. Kaka Imran alitoka jikoni huku akiwa ameshikilia mwiko kwenye mkono wake wa kulia na shingo akiwa amejifunga apron, kile kitambaa ambacho kinatumiwa na wapishi ili kuzuia wasichafuke.
Mzee anakuita.
Fadhili alimtaarifu kwa kimtazama mzee kwa jicho la tahadhari.
Eti mimi unaniweka kundi gani?
Mzee Sekiza alizungumza pasipo kumtazama kaka Imran wala Fadhili.
Kwa nini mzee wangu?
Kaka Imran alihoji kwa sauti ya upole.
Naweza nikawa marehemu au maiti?
Baba alihoji na kuzidi kuwachanganya vijana wake.
Unajua bado sijakuelewa mzee.
Kaka Imran alizungumza kwa kimtazama Fadhili ambaye alikuwa akitabasamu tu.
Mimi nafikiri humu ndani sisi sote ni marehemu, tulishakufa zamani sana.
Baba alizungumza kwa msisitizo.
Kwani kumetokea nini Fadhili?
Kaka Imran akahoji. Tazama kule juu, nafikiri watu walio hai wanaweza kuishi katika mazingira kama haya. Baba alizungumza kwa akionyesha kidole kwenye wale buibui ambao walikuwa wamejenga kwenye dari.
Mzee, si unajua tena maisha ya kigeto geto haya.
Kaka Imran alizungumza na kugeuka kurejea jikoni. Huu ndio umuhimu wa mwanamke ndani ya nyumba, Fadhili alizungumza huku akiosha kisu.
Sasa kama unajua mwanamke ni muhimu, kwa nini usiwe ukatuletea?
Mzee, mimi sina mpango kuoa leo wala kesho, Fadhili alizungumza kwa akiangalia juu ya dari kwa wale buibui.
Utapika hadi wote sugu za vidole,
Baba alizungumza kwa msisitizo.
Kupika kwangu sio shida, nitapika tu. Mpikaji mwenyewe ndo ule unajaza michumvi kwenye chakula.
Maneno yale yalimfanya Fadhili kuinua macho kidogo na kumtazama baba yake, kisha akaacha tabasamu la matumaini.
Oya jamani, msosi tayari.
Kaka Imran alizungumza kwa akitokea jikoni na mkononi akiwa amekamatia sahani ya chakula.
Siku hizi tumesahau kabisa kutenga chakula mezani, tunalia jikoni kama mapanya.
Baba alizungumza kwa msisitizo kwa sababu tangu mama alipoondoka alikuwa anakwenda kujipakulia mwenyewe chakula jikoni.
Mzee, si unajua tena mambo ya ghetto, jiongeze tu.
Kaka Imran alizungumza huku akijiweka kwenye kochi akiwa na sahani yake ya chakula.
Hata aibu hamuoni, mimi mzee mzima nainuka na kwenda kupakua chakula tena jikoni. Kweli jamani ni sawa?
Baba aliendelea kulalamika.
Hapana baba, lazima nifanye kitu, vinginevyo mambo yatazidi kuwa kizunguzungu humu ndani.
Kaka Imran alizungumza huku akichota chakula kwa kijiko na kupeleka mdomoni.
Inabidi muoe ili tupate wa kutusaidia kazi humu ndani.
Baba alizungumza kwa msisitizo.
Vipi kama tukitafuta mdada wa kazi akatusaidia wakati tunasubiri hizo ndoa?
Fadhili alizungumza kwa umakini mkubwa.
House girl utamtoa wapi saizi? Huyo mwantu mwenyewe tulimpata kwa kubahatisha tu.
Baba alizungumza.
Tatizo house girl akiingia humu ndani anageuza kuwa mke wa familia.
Fadhili alizungumza huku akiweka sahani iliyokuwa na kachumbari pale mezani.
Embu acha mambo ya kipuuzi Fadhili, hapa tunajadili swala la msingi,
alisema kaka Imran akiwa na hasira.
Basi uoe tupate mtu wa kutusaidia kama anavyosema baba,
Fadhili alisisitiza.
Unadhani sitaoa? Uliza uambiwe baadaye siku chache tu. Nao watoto la Kitanga nalileta humu ndani. Kidi?
Kaka Imran alizungumza kwa kujitapa sana.
Du, afadhali tuletee toto la Kitanga maana litakuwa bingwa la mapishi kama alivyokuwa Mwantumu,
Fadhili alijibu kwa kielekea jikoni.
Unadhani nikimwoa namleta ndani humu? Karagabao, mke wangu ni wangu peke yangu,
alizungumza kaka Imran kwa msisitizo.
Huo utani wa ngumi sasa.
Sauti ya Fadhili ilisikika ikitokea jikoni.
Kwa unahisi ukimleta humu ndani tutafaidi akitufanyia kazi?
Baba ambaye alikuwa ametulia kwenye kochi alizungumza pasipo kumtazama kaka Imran.
Tatizo sio kazi baba, bro mkubwa anaogopa zee la kazi.
Fadhili alizungumza kwa akiwa anatembea kutokea jikoni na mkononi alikuwa amekamatia sahani mbili zilizokuwa na chakula.
Zee la kazi ndo nani?
Alihoji baba huku akipokea sahani ya chakula kutoka kwa Fadhili.
Suluhisho hapa baba ni moja tu. Usizuge dogo, fafanua hilo zee la kazi ndo lipi?
Alihoji kaka Imran kisha Menga akiwa anafahamu Fadhili alimaanisha zee la kazi ni mzee Sekiza.
Jambo la kufanya, uwe baba mtafute bi mkubwa, mshawishi arudi nyumbani.
Fadhili alizungumza na kupuuza maneno yake kaka Imran kutaka aseme huyo mzee kazi alikuwa nani.
Nimeshaongea naye sana mama yenu, lakini hanielewi. Kama uliweza kumshawishi akakubali kufunga ndoa na wewe, utashindwaje kumshawishi arejee nyumbani?
Swadakta, yani tangu uzaliwe mdogo wangu Fadhili, leo umezungumza maneno ya msingi sana. Kama ukishindwa mzee, si tutaingilia kati, bi mkubwa hawezi kukataa, alizungumza tena Fadhili kwa msisitizo. Unajua mzee, usichukulie poa, hakuna kitu ambacho sikipendi kama kujipikilisha, kaka Imran alizungumza kwa msisitizo.
Huo unasema kupika, mzigo upo kwenye kuosha vyombo na kusafisha choo,
Fadhili alijazia. Mkakati uko hapa, kuanzia sasa hivi ni kuhakikisha bi mkubwa anarejea ndani ya mjengo.
Kaka Imran alizungumza kwa msisitizo kwa akichukua bilauri iliyokuwa na maji ya kunywa na kuituma mdomoni. Maneno ya kaka Imran na Fadhili alimuingia sana baba kiasi cha kumfanya akili yake ifanye kazi mara tatu tatu zaidi. Alibaini ukweli na umuhimu wa maneno ya vijana wake, pamoja na kwamba mzigo wa kumrudisha Bi Fatuma pale nyumbani ulikuwa mzito. Sasa nani anajua anapoishi? Hiyo ni kazi rahisi sana. Tukitaka kufahamu, yani ni kazi ndogo. Alizungumza kaka Imran huku akipeleka kijiko cha chakula mdomoni. Sio lazima kufahamu anapoishi, hata dukani kwake tunaweza kumzukia tu. Fadhili alizungumza huku akitafuna. Hapana, mambo haya ya kuzungumzia nyumbani, sio dukani. Kaka Imran alitoa wazo. Sasa nyumbani kwake unapafahamu? Alihoji tena Fadhili. Tutamtuma Mainaya afuatilie. Alizungumza kaka Imran kwa kujiamini. Mainaya hawezi kuwa msaada kwa hili. Umesahau mziki wake wa vibao vya mbuzi? Baba alizungumza kwa tahadhari na kumfanya kaka Imran kuangua kicheko. Usijali mzee, naye nimeshamtuliza kwa kumweleza ukweli kama nilivyomueleza mama na mama mkubwa kule Tanga. Sasa hivi nimeshamweka kiganjani, hafurukuti. Kaka Imran alizungumza kwa kujiamini. Kali kabinti kanavuta bange sijui. Sasa kwa taarifa yenu, mimi Mwantumu ameshanielekeza kuwa bi mkubwa anaishi Kijitonyama. Kaka Imran alizungumza kwa kujiamini. Kijitonyama ni kubwa, yani anafahamu nyumba yenyewe. Amesema hafahamu nyumba wala mtaa, lakini ni Kijitonyama. Huo ni mwanzo mzuri. Nitafuatilia na nitawapa jibu ndani ya muda mfupi. Fadhili alizungumza kwa kujiamini. Kikao kile cha dharura kilimalizika na makubaliano kuhakikisha Bi Fatuma anarejea na kuishi kama zamani ndani ya nyumba yake. Kukosekana kwa uwepo wa mama ndani mule kulionyesha pengo kubwa sana. Mkwara na maneno ya dada Mainaya yalitikisa kwa kiasi fulani hivi na kunifanya nitamani kurudi kijijini kwetu kuendelea na shughuli za kilimo. Lakini maneno ya Bi Fatuma yalinitia moyo, na nilipokumbuka maneno ya mama yangu mzazi kuwa walikuwa wakinitegemea mimi kwa kiasi kikubwa katika shughuli zao za kilimo, nilijikuta ningepata nguvu na ujasiri wa kuendelea kubaki Dar. Kama nilivyokuwa kawaida yangu, nilifanya shughuli zangu na kumaliza kazi zangu mapema kabisa. Nilikuwa natumia muda mwingi kupumzika na kusoma vitabu vya simulizi kwa sababu nilikuwa najituma ipasavyo katika majukumu yangu. Ukizingatia zaidi familia yenyewe haikuwa kubwa kama ile ya kule Mabibo. Kule Kijitonyama tuliishi watu wawili tu, yani mimi na Bi Fatma. Nikiwa sebleni nimekamatia kitabu cha simulizi kilichokuwa kinajulikana kama Bongo Dar es Salaam, kile cha yule kijana Ayubu wa Tanga. Nilisikia mlango unagongwa na kunifanya niweke kitabu kwenye kochi na kuelekea mlangoni. Huwezi kuamini, mtu alikuwa anagonga mlango alikuwa ni Fadhili. Nilishtuka sana kwa sababu sikuwa namtegemea, sikutegemea kukutana na kijana yule katika mazingira yale. Nilichokuwa nakifahamu mimi ni kwamba hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anafahamu nyumbani pale zaidi ya Mainaya. Hivyo niliishi kwa uhuru na kujiachia pasipokuwa na hofu wala shaka. Fadhili hakuwa ameshangazwa baada ya kuniona kama ambavyo mimi nilikuwa nimeshangazwa na kitendo cha kumuona yeye pale nyumbani. Zilipita kama sekunde 30 hivi tukitazamana pasipo kuzungumza neno lolote lile kati yetu. Kwa nini unanipenda hivyo? Fadhili alivunja ukimya na kuhoji swali ambalo sikuelewa maana yake. Nani amekueleza huku tulipo? Hata kuzimu hapafahamiki, lakini watu wanafika. Mama hayupo lakini. Najua. Sasa kama unajua hayupo, amekuja kufanya nini huko? Mama hayupo lakini wewe si upo, au hata wewe haupo. Umejuaje kama mimi niko hapa? Acha maswali yako bwana. Unafikiri mama anaweza kunificha kitu mimi? Kwa hiyo mama ndo amekuambia kama mimi niko hapa? Nikahoji kwa mshangao kwa sababu makubaliano yetu mimi na Bi Fatuma ni kwamba wale watoto wake pamoja na baba wasifahamu uwepo wangu pale nyumbani. Mimi nimekufuata wewe, hebu kaa hapo tuzungumze, alisema Fadhili huku akinielekeza niketi kwenye kochi. Nilipumua kwa nguvu na kwenda kuketi pale kwenye kochi na kumsikiliza Fadhili kila ambacho anataka kuniambia. Nani amekuambia kama mimi niko hapa? Niliendelea kuhoji kwa msisitizo mara tu tulipokuwa tumeketi. Mama. Mama? Mama anahitaji kukueleza jambo kama hilo. Tumu, Mama anafahamu ninavyokupenda na pia anafahamu kama wewe unanipenda pia.
Usinidanganye Fadhili, hakuna mwanaume anayependwa na mimi hata mmoja katika ulimwengu. Maneno yangu yale yalimfanya Fadhili kuachia tabasamu ambalo sikuweza kubaini kuwa lilikuwa ni tabasamu la matumaini, la huzuni au tabasamu la kebei.
Sikiliza Tumu, mimi ni baba wa nyumba hii na wewe ndo mama wa nyumba hii. Bi Fatuma tunamtunza kama mzazi wetu.
Fadhili alizungumza kwa kujiamini kwa akiachia tabasamu lake lile. Fadhili, acha kunidanganya. Mimi sio Mwantumu yule wa mabibo mlikuwa mmezoea kumchezea. Mimi ni Mwantumu mpya kabisa, ninajiheshimu na kutambua thamani yangu. Nilizungumza kwa msisitizo wa hali ya juu kiasi cha kumfanya Fadhili mwenyewe akubaliane na maneno yangu. Aliinua mikono na kuanza kupiga makofi ya kunipongeza. Ndo nini sasa?
Hilo ndilo lilonifanya nikulete hapa. Mwantumu ninayempenda mimi ni huyu Mwantumu wa leo na si yule Mwantumu wa mabibi alikuwa hana mwelekeo.
Acha kubwabwaja bwana Fadhili. Mimi nimeletwa hapa na Bi Fatuma na sio wewe.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Sasa kama unalolijua, kwa nini unaropoka tu?
Tuachane na hayo Tumu. Kilichonileta hapa ni kutaka kukueleza rasmi kuwa ninakupenda.
Maneno ya Fadhili hayakuwa na uzito wote ndani ya moyo wangu. Yalikuwa ni maneno ya kawaida sana ambayo nilikuwa nimeyazoea kuambiwa na wanaume mbalimbali kila kulipokucha. Kwangu neno nakupenda halikuleta msisimko wala mguso wa chembe. Una lingine au hilo tu?
Tafadhali Mwantumu, safari hii usiumize tena moyo wangu. Amini nakupenda sana.
Nafikiri kama maneno yale angetamka kipindi kile nilipokuwa nikitamani kuyasikia kutoka kinywani mwake, pengine mabala yote yale nisingekutana nayo, lakini alikuwa amechelewa na maneno yale hayakuwa na thamani tena masikioni mwangu. Unanipenda?
Hakika nakupenda Mwantumu.
Asante. Nashukuru kwa sababu hata Mungu anasisitiza tupendane.
Sina maana hiyo Mwantumu, nakupenda, nataka tuwe wapenzi.
Unamaanisha unataka tuwe wapenzi, sio?
Hapana, namaanisha tuwe mke na mume.
Sasa mbona umechelewa jamani Fadhili?
Unamaanisha nini Mwantumu? Tayari umeshapata mwanaume mwingine?
Simaanishi hivyo Fadhili.
Kumbe unataka kusemaje?
Neno nakupenda kwangu halina thamani tena. Nilikupa nafasi lakini hukuwa tayari kulitamka wakati nilipokuwa nadhani lina nafasi.
Unataka kuniambia nini Mwantumu?
Ukweli ni kwamba ukiniambia nakupenda kwangu ni kazi bure, kwa sababu sisisimki wala siguswi. Sana sana tu nitakuona tapeli kama walivyo matapeli wenzako. Nilizungumza kwa msisitizo kisha nikachukua kitabu changu na kufunua kurasa mbili tatu kama nilivyokuwa nataka ili niweze kuendelea kusoma. Fadhili alijiinua kutoka pale alipokuwa ameketi na kuvuka taratibu, kuvuta hatua kujaribu kusogea pale nilipokuwa nimeketi mimi. No Fadhili, naomba uishie hapo hapo, usinisogelee hata hatua moja mbele.
Naomba nikushike hata mkono tu Tumu.
Jaribu kuwa mwelewa Fadhili, nimekuambia hivi, mimi sio yule Mwantumu wa mabibo, gusa unate.
Najua Tumu.
Sasa kama unajua mbona unakuwa mkaidi?
Nakupenda Tumu, nakupenda sana.
Fadhili alirudia maneno yale yale ambayo kwangu yaliniletea kichefuchefu. Fadhili, nikaita kwa sauti ya umakini na utulivu.
Naam mama.
Fadhili naye aliitikia kwa unyenyekevu. Unasema unanipenda?
Hakika mama.
Kweli?
Nakupenda Mwantumu, nakupenda kuliko unavyofikiria wewe.
Ehe, we baba, nimekwambia sitaki kusikia wewe mashairi yako yanakupenda.
Sasa nifanye nini Mwantumu?
Unatakiwa kuonyesha matendo na sio maneno kama unaimba kwaya.
Wewe unataka nifanye matendo gani sasa?
Aha, vizuri sana. Unatakiwa kufanya kile nitakachokuambia.
Usijali mrembo, chochote utakachoniambia nitafanya ili tu uamini kuwa nakupenda.
Nimekwambia sitaki kusikia neno nakupenda kutoka kinywani mwako. Unafeli wapi wewe?
Sawa mama.
Haya, geuka nyuma kama askari jeshi. Unaguna, hutaki au?
Sawa mama.
Fadhili alisema akageuka nyuma kama askari mgambo ipo kwenye gwaride la asubuhi, bila kugeuka nyuma na kuchapa mikono. Mbele tembea.
Lakini mimi sio mwanajeshi Tumu, mimi ni muuza duka tu.
Kwa hiyo unabishana na mimi?
Sawa bwana, lakini jeshi la Tanga sijui wapi na wapi.
Maskini ya Mungu, Fadhili wa watu
Alifanya kama vile ambavyo nilikuwa nimemwamuru kwa kilalamika. Fadhili alianza kutembea kama askari jeshi na kufungua mlango wa kutokea nje. Akatokea huko. Nafikiri na yeye aliamua kuondoka kwa staili hiyo kwa sababu hakurudi tena muda huo, na aliniacha peke yangu nikiangua kicheko kwa sauti, utafikiri nilikuwa natazama katuni za vichekesho. Kitendo cha Fadhili kunikuta nyumbani Bi Fatma kilimpa wakati mgumu sana, hasa kwa kazi ambayo alikuwa amepewa na familia yake kuhakikisha anafanya upelelezi na kubaini mtaa na nyumba aliyokuwa akiishi Bi Fatma. Hakutegemea kabisa kama angekutana na mimi mle ndani. Jambo ambalo lilimchanganya zaidi ni baada ya kuniona jinsi ambavyo nilikuwa nimenona na kupendeza zaidi, tena zaidi ya vile ambavyo alikuwa ananifahamu. Akaamua kujitoa mwanga siku hiyo kwa kuipoteza pasipo kufanya biashara. Aliongoza moja kwa moja hadi Kariakoo kwenye duka la mama yake na kufanikiwa kumkuta akiwa anaendelea na shughuli zake za duka. Wateja walikuwa ni wa kutosha, ukiachilia mbali wale alikuwa amewazoea na wale walikuwa wanapita. Fadhili alifika dukani pale na kujichanganya na wateja wengine. Alichagua nguo kadhaa za kike na kuja nazo hadi pale alipokuwa muuzaji. Bi Fatuma hakushtuka sana kumwona Fadhili, ingawa alishangazwa na kile kitendo cha kukusanya baadhi ya nguo na kutaka apewe mahesabu.
Shikamoo mama.
Haya, na wewe umekuwaje?
Ukiona hivyo ujue nimekuza mama. Naomba hesabu yangu.
Kwa kuwa mama alikuwa ni mfanyabiashara, kuendelea kubishana wala kuhoji zaidi. Alichofanya ni kuchukua kikokotoo na kuanza kupiga hesabu zake. Baada ya sekunde kadhaa aliinua macho kumtazama Fadhili usoni. 250.
250,000.
Wacha ubaili wako, unataka vitu vizuri alafu unakuwa mbaili.
Lakini bi mkubwa anaenda kuvaa mkwe wako nguo hizi, punguza kidogo basi.
Tena inabidi utoe zaidi kwa sababu unanunua nyumbani. Mama alizungumza kwa msisitizo kwa akiendelea kuwasikiliza wateja wengine. Fadhili alifungua pochi na kuhesabu pesa kisha akamkabidhi Bi Fatma kiasi cha shilingi 250,000 taslim.
Naomba unisaidie kupeleka mzigo huo.
Mzigo gani?
Hizo nguo.
Wapi?
Kwa Mwantumu.
Fadhili alijibu huku uso wake ukiwa mkavu na kumfanya mama ashtuke kidogo. Ndio mnavyodanganyana hivyo na huyo Mainaya wako? Mama alizungumza kwa sababu alifahamu mtu pekee alikuwa anafahamu uwepo wangu pale nyumbani alikuwa ni Mainaya.
Tunadanganyana nini tena bi mkubwa?
Huyo Mwantumu umemwona wapi?
Mama, hivi ninavyokuambia natokea nyumbani kwako.
Nyumbani wapi?
Kijitonyama.
Nani amekwambia kuwa mimi naishi Kijitonyama?
Jamani mama, hata mimi unanificha, kwani kosa langu ni lipi?
Maneno ya Fadhili alimfanya mama kumeza mate mengi, kisha akajiegemea kwenye stuli, alipiga mbweu kisha akalamba midomo yake kwa juu kwa ncha ya ulimi. Mama aliamua kumweka wazi Fadhili kuwa hakuwa anataka hata mtu mmoja afahamu sehemu ambayo alikuwa anaishi. Hii ni kuhofia usumbufu hasa kutoka kwa mzee Sekiza na kaka Imran. Pamoja na kwamba baba alikuwa akijitetea mara kadhaa pamoja na kuomba radhi kwa yale ambayo yalikuwa yametokea, lakini mama alishindwa kukubaliana na hoja zake. Hivyo aliamua kujiweka mbali kabisa na familia ile.
Mama, mimi nimefika nyumbani na nimepokelewa vizuri na Mwantumu.
Naomba sana jambo hili liwe siri. Sitaki watu wafahamu ninapoishi na wala wasijue kama nipo na Mwantumu.
Umechelewa mama. Kila mtu anafahamu kuwa unaishi Kijitonyama. Kitu cha msingi ni kumweka mbali Mwantumu na hii familia.
Kama yote mnafahamu, endeleeni tu kufahamu. Hakuna sababu ya kumficha Mwantumu wangu. Ufirauni wenu huko kwa mabibo kwenu. Mama alizungumza kwa jazba kwa sababu alichokibaini ni kwamba mawazo ya Mwantumu hayakuwa yakitofautiana na mawazo ya Fadhili ya kutunza siri ile.
Mama, kusema ukweli mimi nampenda sana Mwantumu. Natamani awe mke wangu.
Maneno ya Fadhili alimfanya mama kukumbuka siku ambayo kaka Imran alifunga safari hadi Tanga kwa ajili ya kueleza hisia zake juu ya huyo huyo Mwantumu ambaye siku hiyo Fadhili ndo alikuwa anadai kuwa anampenda. Mwenyewe Mwantumu anafahamu kama anampenda?
Ndiyo mama, tangu zamani kabla ya matatizo kutokea, mimi nilikuwa na mahusiano na Mwantumu.
Kwa na wewe ni miongoni mwa wale washenzi?
Hapana mama, sikuwahi kukutana kimwili na Mwantumu hata siku moja.
Ye Mwantumu ana mtazamo gani juu ya hilo penzi lako? Yaani penzi lako kwake? Ilibidi mama ahoji kiutu uzima kwa maana mambo yalikuwa akiona yanazidi kuwa magumu tena kila kunapokucha, pamoja na kwamba tatizo lile alihisi limekwisha kwa kulikimbia. Alivuta pumzi na kuziachia kwa nguvu. Alihisi kuchanganyikiwa kwa kitendo cha watoto wake wawili kuangukia katika penzi la msichana mmoja tena dada wa kazi.
Alitamani kufanya maamuzi ya kunirejesha kijijini, lakini alipokumbuka maneno ya mama yangu kwamba alikuwa ananitegemea, alikaza moyo. Nitazungumza naye alafu nitafahamu mbivu na mbichi, alizungumza mama kwa msisitizo, kwa akimsogelea mteja alikuwa anachomoa nguo kutoka kwenye henga. Fadhili aliuma meno, alijaribu kutafakari umuhimu wa kuishi karibu na mimi ili tu apate nafasi ya kunitega na kuchota penzi langu.
Ni lazima nihakikishe mama anamrudisha Tumu nyumbani ili nifanikishe malengo yangu,
alizungumza kimoyomoyo kwa kimeza funda la mate. Alipeleka macho na kutazama zile nguo alizokuwa ameninunulia, akaacha tabasamu la matumaini. Fadhili alipobaini kuwa mama alikuwa bize na wateja wake, akaamua kujiongeza tu, akaondoka dukani pale. Aliondoka pasipo kumwaga mama yake. Kwa kiasi fulani hali ya amani ndani ya moyo wangu ilianza kutoweka. Kikubwa ambacho kilikuwa kimenichanganya zaidi ni yale maneno ya Fadhili yaliyohusu mapenzi. Kwa upande wangu tayari nilikuwa nimekwisha chukia kitu mapenzi. Sikuhitaji wala sikutamani tena kusikia habari za mapenzi. Sijui nilikuwa nawaza juu ya nini, lakini huo ndio ulikuwa msimamo wangu. Siku hiyo Fadhili alikuja kuiharibu siku yangu kwa kuzungumza habari zile zile za mahusiano na mapenzi. We Mwantumu. Sauti ya Bi Fatuma ilinigutua kutoka katika lindi la mawazo ambayo nilikuwa nimezama. Abe mama,
mbona hauli? Una tatizo gani?
Hapana mama, mbona mimi nakula.
Una mawazo gani au unamwaza Fadhili?
Hapana mama, hakuna mtu ninayemwaza. Nikazungumza kwa sauti ya msisitizo lakini ilikuwa imejaa aibu kwa sababu nilikuwa namheshimu sana Bi Fatuma, hivyo sikutegemea kama angeweza kunieleza maneno kama yale.
Kwanza hebu niambie ukweli, wewe na Fadhili mpoje?
Nani?
Fadhili.
Nilitikisa kichwa kuashiria kuwa hapakuwepo na jambo lolote ambalo lilikuwa likiendelea kati yangu mimi na Fadhili.
Fadhili amesema anataka akuoe.
Niliguna kwa mshtuko kiasi cha kupeleka kupaliwa na chakula na kusababisha nikohoe mfululizo. Bi Fatuma alinitazama kwa macho ya udadisi. Alihisi kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yangu mimi na Fadhili. Akaachia tabasamu tu ambalo nililiona kwa mbali sana, kisha likapotea ghafla.
Ina maana Fadhili hajawahi kukueleza kitu chochote kuhusu jambo hilo?
Hapana, hapana mama. Nilijikuta napata kigugumizi na kushindwa kutoa jibu la swali lile. Sasa ningejibu nini? Kwa sababu ni kweli nilishaikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Fadhili, pamoja na kwamba sikuwahi kukutana naye kimwili, lakini pia kwa wakati huo sikuwa na uhusiano wowote na kijana huyu ambaye mchana wa siku hiyo alifika nyumbani hapo na kunieleza masuala hayo hayo ya mahusiano. Kigugumizi changu kilimfanya mama abaini na kupata jibu la moja kwa moja kwa mimi na Fadhili tulikuwa na mahusiano kama ambavyo Fadhili mwenyewe alimueleza mama kule dukani. Vipi? Mbona umeacha kula? Nimeshiba mama.
Au maneno yangu ni yamekukera?
Hapana mama, leo nimechelewa kula chakula cha mchana.
Nenda chumbani kwangu kalete ule mfuko wa kijani ambao nilitoka nao kazini.
Niliinuka haraka na kuelekea huko chumbani. Akili yangu ilikuwa kama vile imechanganyikiwa juu ya masuala yale ya mahusiano ambayo niliona akiwa ananifuata kwa spidi ya ajabu. Ukweli ni kwamba nilikuwa nampenda sana Fadhili kuliko mwanaume yoyote yule. Tatizo ni kwamba moyo wangu ulikuwa tayari umeshatumbukia nyongo juu ya masuala ya mahusiano. Nilichukua mfuko ule wa kijani na kutoka nao hadi pale sebleni alipokuwa mama anaendelea kupata chakula cha jioni.
Fungua huo mzigo wako.
Huwezi kuamini, nilipofungua mfuko ule nilijikuta nikijawa na furaha kiasi cha kusahau mambo yote ambayo yalikuwa yakiuchanganya ubongo wangu. Mfuko ule ulikuwa na nguo nzuri kupita maelezo. Zilikuwa nguo za heshima lakini zenye kuleta mvuto kwa mvaaji. Nikaona hakika Bi Fatuma alikuwa ananijulia na kunipatia haswa.
Vipi, umefurahia?
Mama, unanijulia mno. Hakika nimefurahi sana.
Haya, jaribisha nikuone.
Kitendo bila kuchelewa nilibadilisha nguo pale pale mbele ya mama. Nilijaribisha blouse ya mikono mirefu, sketi moja nzito na ndefu, ilikuwa na maua ya rangi ya bluu na nyekundu.
Hakika umependeza mwanangu.
Asante sana mama, Mungu anakulipa kwa hili na mengine yote. Bi Fatuma alivuta pumzi na kuziachia, kisha akachukua bilauri ya maji ya kunywa akaipeleka kinywani. Alipoteremsha bilauri ya maji, alipiga mbweo na kuachia tabasamu.
Fadhili ndo amekununulia hizo nguo na amesisitiza nizifikishe kwako.
Alizungumza mama na kufuta mdomo wake kwa kiganja cha mkono wake wa kushoto. Pale nilipokuwa nimesimama nilipigwa na ubaridi na kuganda, utafikiri nilikuwa nimepigwa na shoti ya umeme. Lile tabasamu langu zito lilitoweka taratibu na kubaki mdomo wazi.
Vipi? Hakutegemea kama angetenda jambo kama hilo?
Lakini mama,
nafikiri Fadhili atakuwa anakupenda sana mwanangu.
Nilikumbuka ile kauli ya Fadhili ya kwamba hata mama alikuwa anafahamu kwamba mimi na yeye tulikuwa tunapendana sana. Nikameza funda la mate machachu na kujikuta nikikosa neno la kuzungumza na kutoatoa macho tu kama mchawi aliyeshuka kwenye nyumba ya Shea Kiwanga.
Sasa mwanangu, nataka leo nieleze ukweli.
Ukweli gani mama?
Kati ya Fadhili na Imran unampenda nani?
Maneno ya Bi Fatma hayakuwa yakiniingia akilini hata kidogo, maana siku hiyo utafikiri alikuwa amekunywa pombe, kwa maana kila dakika zilivyosonga ndivyo mama yule alikuwa akiniletea vituko vya utata. Sijui kwa swali lake lile mimi ningempa jibu gani, kwa maana kati ya watu wale, yeye wote wawili, hapakuwepo hata na mmoja ambaye nilikuwa namhitaji.
Najua unampenda sana Fadhili. Sasa ninachotaka kukueleza ni kwamba uwe na msimamo.
Bado nilikuwa katika hali ya mshangao na kuchanganyikiwa, huku nikiwa sijielewi hata sijitambui tena. Nilijiona kama vile zigo la uchafu tu ambao lilitolewa linakokotwa na kupelekwa dampo pasipo kufahamu hatima yake. Nilichokuwa nimekibaini hadi wakati ule ni kwamba mama alikuwa amedhamiria kunirudisha Dar es Salaam ili nikawe mke wa kijana wake Fadhili. Nikiwa bado katika hali ya bumbuwazi, nilishtuliwa na sauti ya mama ikiniamuru niende kufungua mlango.
Si unasikia mlango unagongwa? Nenda kafungue.
Nilikimbia mlangoni na kufungua mlango haraka haraka huku nikiwa sifahamu mtu alikuwa anagonga mlango majira yale ya usiku. Macho yangu yakakutana na macho ya Fadhili. Alikuwa amesimama mlangoni. Ah, ni wewe tena? Nilizungumza kwa sauti ndogo baada ya kumwona Fadhili mlangoni. Nilisogea pembeni kumpisha aingie ndani, lakini bado alikuwa amesimama ni kama nguzo ya umeme. Ingia basi, mbona umesimama kama mlinzi? Au bado una hamu ya kuendelea kukaa hapa? Au unataka kupiga kwata za kijeshi? Nilizungumza kujaribu kumtania kidogo kwa kumkumbusha yalikuwa yametokea mchana wa siku hiyo alipokuja nyumbani.
Naona umependeza kuliko kawaida. Alikuchagulia hizo nguo, hakika ni hodari.
Fadhili alizungumza baada ya kuniona nimevaa zile nguo alizokuwa ameninunulia yeye. Unajua unaniingizia mbu ndani, kama wengine nenda zako nifunge mlango. Nilizungumza kwa jazba hasa tena baada ya kusikia maneno yake yale ya kuniambia eti nimependeza.
Siko peke yangu Mwantumu.
Fadhili aliongea na kusogea pembeni. Mungu wangu. Na wewe? Nikajikuta nikiamaki baada ya kumwona binamu Mainaya amesimama nyuma ya Fadhili kwa kinitazama kwa tabasamu. Hivi hutaki wageni? Na kama kweli hupendi wageni basi leo utatufukuza. Mainaya alizungumza kwa kebei. Nikiwa nimepumbazika na wageni wale wawili walionekana kwa machachari, nilijikuta nikivurugwa zaidi baada ya kusikia sauti ya mgeni wa tatu ilijitokeza pembeni.
Kilichonifurahisha zaidi ni kufunguliwa mlango na wewe.
Ilikuwa ni sauti ya kaka Imran alikuwa akizungumza huku akijitokeza kutokea pembeni. Nilijikuta nikitoa macho huku nikiangaza angaza nyuma yao ili kuona kama kungekuwa na mtu mwingine, maana nilikuwa naona kama vile Fadhili ameamua kunifanyia mazingaombwe.
Unanitafuta mimi?
Ni kweli kabisa, kama nilivyodhani ndivyo ilivyokuwa. Baba alikuwa amesimama nyuma yao na aliponiona naangaza macho akanisemesha. Huwezi kuamini, nilijikuta magoti yakiishia nguvu pale pale nilipokuwa nimesimama. Nilichofanya ni kurudi sebleni mbio na kuacha wageni wale mlangoni.
Vipi? Mbona kama umekutana na jini?
Bi Fatuma alioji baada ya kuniona nimerejea huku nikiwa kama vile nimepegawa. Hawapo mama, hawapo nje wote, wote. Nilizungumza kwa kuchechawa, yaani ni kama nimepagawa hivi. Bi Fatuma naye alianza kupatwa na hofu kutokana na hali yangu, akahisi pengine mtoto wa watu nilikuwa nimepanda na malaria. Lakini kabla hajatafakari, alishangaa kuona wageni wanaingia ndani mule huku wakiwa wamebeba mabegi. Mama alibaki amekodoa macho, utafikiri alikuwa anatazama sinema ya mazombi.
Hodi hodi, hodi.
Waliingia wageni wale huku wakiwa wanabisha hodi. Mimi na mama bado tulikuwa tumetumbulia macho tu, tunawashangaa. Hatukuwa tunategemea kabisa ugeni ule. Jambo la kushangaza zaidi Ni kwamba wageni wale walikuwa wamebeba mabegi makubwa kabisa, utafikiri wanasafiri au wanahama. Wageni wale waliweka mabegi yao sehemu moja na kisha kila mmoja alichagua kochi lake na kuketi, huku akionekana kujawa na furaha kuliko mwenyeji wao. Shikamo mama, Mainaya alisalimia. Kama ni mali weka mfukoni, mimi sina shida nayo, alizungumza mama kwa hasira.
Jamani, mbona kama hamkufurahishwa na uwepo wetu hapa?
Baba alioji kwa msisitizo huku akijiegemeza kwenye kochi, mkono mmoja ameupachika juu ya kiegemeo cha kochi. Tuwasaidie nini labda?
Kwa sasa hatuhitaji msaada wowote, pengine siku nyingine,
alizungumza baba kumjibu mama kwa kujiamini, tena kujiamini kulikokuwa kumejaa na nyodo. Sasa kwa nini mko hapa?
Kwa sababu tumechoka kuishi peke yetu,
Kaka Imran alizungumza huku akijiinua na kwenda kuchukua remote ya luninga na kubadilisha kipindi kilichokuwa kinaendelea. Mnataka kuishi na nani? Mama alihoji kwa msisitizo.
Tunataka familia yetu iungane na kuishi pamoja kama zamani. Mambo ya huyu anaishi na yule, yule anaishi huko yamepitwa na wakati,
Kaka Imran alizungumza kwa msisitizo. Kwa mnadhani kujibeba kwenu huko hadi hapa ndio itasaidia? Mama naye alihoji kwa nyodo na kebei. Shangazi, jaribu kuangalia nafsi zetu. Hakika unahitajika sana katika familia yetu. Mainaya naye alizungumza kwa sauti ya heshima na iliyojaa chembechembe za majuto na huruma. Nyumba yetu inatutosha sisi wawili tu, hatuhitaji mtu wa ziada.
Kusema ukweli, tumeshika adabu. Tumetambua umuhimu wako mama,
alizungumza Fadhili kwa sauti ya kubembeleza na kusihi. Sikilizeni ninyi watu, naomba mtoke ndani kwangu na mtuache kama tulivyo. Mama alizungumza kwa ukali kidogo. Kaka Imran alishuka kwenye kochi na kupiga magoti. Dada Mainaya naye akafuata. Kaka Imran hakubaki nyuma, na mwisho, huwezi kuamini, Mzee Sekiza naye akapiga magoti mbele yetu, mimi pamoja na mama.
Mke wangu Fatma, tambua kuwa hakuna mkamilifu katika ulimwengu. Tunakiri makosa yetu na tunahitaji huruma yako ili tuwe tu huru,
Mzee Sekiza alizungumza huku akiwa amepiga magoti. Vituko vyote vile nilivipa kisogo, lakini kitendo cha baba kupiga magoti mbele ya mama pamoja na watoto wake kumwomba mama msamaha kiliniuma sana. Nilihisi hali ya huruma ikiniingia ndani ya moyo wangu. Nilitamani kuwaruhusu wainuke pale chini. Nafikiri walikuwa wamejirekebisha kama ambavyo walikuwa wanasema wenyewe. Mnajua, msiniletee vituko nyie watu. Hebu inukeni muondoke mbele ya macho yetu, tusije tukapiga kelele za wezi. Mama aliendelea kushikilia msimamo wake ule ule ambao nilianza kuona kama mzigo kwangu, tena umejaa ukakasi.
Mama, tupo tayari kupigwa na wananchi wenye hasira kali, tena hadi watuue, kuliko kuishi bila wewe mama,
Kaka Imran alizungumza huku machozi yakimbubujika kwenye macho yake. Ilikuwa hadi huruma jamani nyie. Nilimhurumia sana kaka Imran. Haya, kama ni maonyesho tunashukuru kwa burudani. Sasa inatosha, tunaomba muondoke na mje tena kesho. Mama alizungumza kwa msisitizo huku akitetemeka kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo. Hakika alikuwa akimaanisha kwa kile alichokuwa anakizungumza, tena mbele ya wanandugu wale.
Hivi mama, unahisi raha gani kupigiwa magoti na baba mbele ya watoto wake? Hata kama ni kosa, ni kosa gani hilo ambalo haliwezi kusamehewa na mtu ambaye amekiri kosa na kuomba msamaha?
Alizungumza Fadhili maneno ambayo nilijikuta nikitoa machozi bila kupenda, pasipo kushauriwa wala kulazimishwa na mtu, na mimi nilijikuta nikiungana na wageni wale kupiga magoti mbele ya mama. Moyo wangu ulikuwa umesafishika kabisa na kuridhika na msamaha ule walikuwa wameuomba wale viumbe wa Mwenyezi Mungu. Haya, na wewe umeambukizwa ugonjwa gani? Bi Fatuma alioji kwa mshangao baada ya kuniona na mimi nimepiga magoti pamoja na wageni wale waliokuja na upepo wa kisulisuli. Mama, naungana na familia yako kuomba msamaha kwa kila ambacho kimetokea. Tafadhali wapokee na uishi nao kama zamani. Nilizungumza kwa sauti ya kubembeleza. Maneno yangu yalimshangaza zaidi mama, pamoja na kwamba alianza kuhisi roho ya huruma, lakini alikuwa akiamini ni kwamba na mimi nimeungana nao kwa sababu ya penzi la Fadhili.
Nafikiri mnanifahamu vizuri watoto wangu. Nikisema hii ni nyekundu haiwezi kubadilika na kuwa nyeupe.
Kwa hivyo basi ondokeni haraka sana, kinyume na hapo napiga simu polisi kuomba msaada.
Maneno ya mama yaliwafanya wageni wale wote kwa pamoja kuangua kilio kwa sauti, na mimi pasipo kujielewa nikajikuta nikilia kama wao, tukawa kama vile tuko msibani. Mama aliziba masikio na kukunja sura zaidi. Hakuwahi kufikiria katika maisha yake kama kungekuwa na watu vichaa kama sisi. Alitamani kutubeba na kwenda kututupa mbali sana na macho yake.
Hey, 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 aise nyinyi!
Bi Fatuma alipaza sauti kututuliza. Sauti ya mama ilikuwa kama vile anazima moto kwa kutumia mafuta ya taa. Vilio viliongezeka na kuzidi. Ikabidi mama akae kimya na kukodolea macho tu, huku akiwa haelewi jambo la kufanya kwa mshangao. Zilipita kama dakika 5 hivi ndipo kila mmoja alionekana kushusha kilio na kubaki na vilio vya chini chini. Hivi mna akili timamu nyie watu? Alihoji mama baada ya vilio vile kupungua.
Mama, haya ndio maisha yetu. Haipiti siku hata moja tujamwaga machozi kwa kukosekana kwako.
Kaka Imran alizungumza kwa msisitizo na kumalizia na kilio tena. Mama, rejesha moyo wako na uungane na watoto wako. Hakika wanateseka sana na kukosekana kwako. Tazama lawama zote hizi nitazibeba mimi kwa maana mimi ndo sababu ya yote haya. Hakika hata ufalme wa Mungu nitaukosa kwa kosa hili. Nilizungumza kwa kuomboleza kiasi cha kumgusa kila mtu ndani mule. Maneno yangu yalimshangaza zaidi Bi Fatuma. Hakuweza kuamini kama ingetokea hata siku moja nikaungana na watu wale kutaka wasamehewe. Hakika hakuna mkate mgumu mbele ya chai, alizungumza mama na kuacha tabasamu la kujilazimisha. Alikumbuka kule Tanga siku ambayo kaka Imran alikuwa akijitetea kwa kueleza ukweli juu ya lile tukio lililokuwa limetokea na kujinasua katika kesi ile. Pamoja na kwamba ukweli wenyewe ulikuwa umepinda-pinda, lakini ikabidi tu ajilazimishe kuamini. Hivyo maneno yangu yalimtia nguvu na kuanza kuhisi nafsi yake ikifunguka na kuingiwa na chembe-chembe za huruma. Alijiinua kutoka pale alipokuwa ameketi na kuvuta hatua hadi alipokuwa amepiga magoti mume wake Mzee Sekiza.
Haya, amkeni, nimewaelewa.
Mama alizungumza huku akimuinua baba kutoka pale alipokuwa amepiga magoti na kumkumbatia huku akitokwa na machozi. Kila mmoja alishindwa kuzuia furaha aliyokuwa nayo. Kiukweli furaha ilidhihirika hadharani. Walikuwa wakikumbatiana na kupongezana huku kila mmoja akitokwa na machozi ya furaha. Hakika upendo ndani ya familia ni raha jamani, acheni tu. Maisha mapya ya familia ya Bi Fatuma na Mzee Kiza yalikuwa ni maisha ya kuvutia kuliko kawaida. Amani na upendo ndani ya nyumba ile ilikuwa imeongezeka mara 100 zaidi ya maisha ya zamani. Kila mmoja alionekana kuwa na furaha wakati wote. Hata dada Mainaya naye alihamia nyumbani kwa mjomba wake na kuishi pamoja na sisi kama familia moja yenye upendo na amani. Familia ile ililazimika kurudi tena kule Mabibo kulipokuwa kuna nyumba kubwa yenye nafasi. Pamoja na kwamba mazingira ya nyumbani pale Mabibo yalikuwa yakinikumbusha mengi ya nyuma, lakini niliyapenda kama yalivyo. Tumu, sauti ya binamu Mainaya ilinigutuka kutoka jikoni. Abeda Mainaya, unafanya nini saizi? Namalizia kufuta jiko nianze maandalizi ya chakula cha jioni. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe mdogo wangu. Sawa dada, hamna shida. Humu ndani tunaishi na wewe kama vile ndugu yetu wa damu. Ni kweli dada Naya. Kwa nini usikubali tukaungana moja kwa moja? Unamaanisha nini dada Naya? Natamani uwe wifi yangu. Mainaya alizungumza maneno ambayo niliunganisha na ule wimbo wa Fadhili aliokuwa akiimba mara kwa mara kuwa ananipenda. Nilihisi kijana yule alikuwa amedhamiria hasa kutimiza malengo yake. Nilimeza funda la mate na kujikuta nikihisi kurejeshwa na hisia za mapenzi kwa Fadhili. Hakika nilimpenda sana Fadhili tangu nilipokuwa nimekuja kwa awamu ya kwanza. Matatizo tu ndo ambayo yalitutenganisha. Unataka kuniambia nini dada Naya? Imran ameniambia anataka kuoe. Alizungumza dada Mainaya na kunifanya nishtuke kidogo na kuhisi kuishiwa nguvu. Mimi nilikuwa nafikiri alikuwa anamzungumzia Fadhili pale, kumbe alikuwa anataka kumzungumzia yule mshenzi Firauni. Nilijisikia vibaya sana kusema ukweli, tena baada ya kupata ile taarifa. Wala usiogope mdogo wangu, Imran anakupenda sana, hakika atakutunza. Lakini dada Naya, mimi sipo tayari kuolewa sasa hivi. Usiogope Tumu, Imran hawezi kufanya tena utumbo kama aliofanya kipindi kile. Hapana dada Naya, mimi sitaki kabisa mambo ya sasa hivi.
Wala usijibu sasa hivi.
Naomba ulipe muda jambo hili. Utanijibu hata baada ya wiki, yani wiki ijayo.
Mainaya alizungumza kwa sauti ya chini na yenye upendo. Ilisikika kuwa na umakini na uzito wa hali ya juu. Wakati ule ule nilipokuwa nikizungumza na dada Mainaya kule jikoni, mlango wa jikoni ulifunguliwa, mtu akatuchungulia.
Acha we, naona mtu na wifi yake.
Alikuwa ni Fadhili, alizungumza akitabasamu huku kiwiliwili kikiwa nje na kichwa ndio kilikuwa kimechungulia ndani. Nakwambia yani wenyewe tunayasuka ya kwetu hapa, alizungumza Mainaya kwa kitabasamu.
Safari hii lazima tuoe, hatutaki mchezo tena.
Fadhili alizungumza kwa kinitazama kwa macho ya uchu. Lazima tuchukue kitu hiki, haiwezekani toto zuri kama hili lichukuliwe na jitu lingine la ovyo huko. Mainaya alizungumza huku akicheka.
Haya, nawatakia mazungumzo mema wapendwa wangu,
alisema Fadhili na kuondoka akituacha mimi na Mainaya kule jikoni. Mazungumzo yale kati ya dada Mainaya na Fadhili yalizidi kunichanganya na kuniweka njia panda. Nakumbuka kabisa Fadhili alikuja nyumbani na kunitamkia kuwa alikuwa ananipenda kwa dhati na alitaka kufunga ndoa na mimi. Tena haikutosha, jioni alimwagiza mama yake aniletee nguo na kumweleza kuwa ananipenda. Imekuwaje ameungana na Mainaya kutaka niolewe na kaka Imran? Kwa kweli sikuelewa kabisa. We mwenyewe unaona Tum, kila mtu anatamani uolewe na Imran ili tuwe mwanafamilia, alizungumza Mainaya na kutoka jikoni akaniacha nikiwa katika utata. Mambo yanazidi kuwa mengi, hata mimi kiukweli sijui. Ni kwamba Mainaya na Fadhili wameamua kuungana kumpiga debe Imran au kuna kipi kinaendelea? Kikubwa na ambacho ni cha amani, familia ya mzee Sekiza upendo umerudi, ila hatujui mwisho wa siku Mwantumu anakuwa na nani, Fadhili au Imran? Ni swali ambalo ninalo nami nawe pia nimekuacha nalo. Kwa kupata majibu ya maswali yako, nadhani unajua wapi pa kunipata. Kumbuka tu simulizi yetu inaitwa Binti wa Kazi wa Kitanga.